Ni mimi tena nimerudi tena, yule yule mama wa je, mama wa maji tiririka, wengi wao wananifahamu kama Gift. Leo nimekuja na kitu kimoja tu. Kitu hichi mimi kinaniumiza sana na kinanisumbua tena kinanikwaza. Nazungumzia haswa kwa wale wanawake wenzangu ambao tupo kwenye ndoa, tusio kwenye ndoa na tulikuwepo kwenye ndoa. Tunajiuliza sana sometimes ni vitu gani ambavyo watu wanawake vinawashinda kukaa kwenye ndoa, au sisi tunazungumzia sana baadhi wa wanawake tunashindwa kukaa kwenye ndoa. Mara nyingi uwaga vinazungumzika, wengi wanasemaga kwa sababu mwanamke hajatulia, mwingine anasema mwanamke huyu tabia yake mbaya, mwingine anasema tabia mwanamke huyu kwao hajafundwa, mwingine anasema ni mazoea ya kuingia katika mahusiano au katika ndoa. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nipo hapa kwa ajili ya kukujuza. Naomba uambatane na mimi mpenzi mtazamaji, kwa unafuatilia kipindi hichi popote pale ulipo, huenda kuwa upo sokoni, upo nyumbani, upo ofisini, najua wengi mna smartphone na unaufuatilia. Naamini utaambatana na mimi, na ukiambatana na mimi utapata kitu kizuri. Ambatana na mimi ili nipate kukujuza, ujue usioyajua na tupate kupona kwenye ndoa zetu. Kwa nini tunakwama kwenye ndoa? Leo nipo kwa ajili ya kukwambia mwanamke mwenzangu, tunakwama kwenye ndoa kwa sababu tuna yale mazoea. Mazoea gani hayo? Utajiuliza, Majitiririka anazungumzia mazoea. Mazoea gani? Mazoea hapo hivi ya kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Ndio maana wengi wao kila siku jopo la masingomaza linaongezeka na jopo la masingofaza linaongezeka. Linaongezeka kwa sababu sisi wenyewe wanawake baadhi tunashindwa kuendo ndoa zetu. Kuendo ndoa zetu nikiwa namaanisha haswa pale kwenda kumtumizia mwanamme chakula cha usiku. Tunakuwa wakiukaji, tunakuwa wajehuri kwa sababu ya mazoea. Mazoea hayo ukiangalia mpenzi mtazamaji, au wewe shabiki wangu unaotazama, wakati mnaanza uchumba mlikuwa mnafanya vizuri sana. Yaani mlikuwa mnaendoana vizuri sana, unamuhendo, unammisi, unampenda, unamjali, asipokupigia simu kutwa mzima unaumwa, unalalamika, unakuwa na ugomvi usioisha. Unakuwa na ugomvi wa marudiano, unakuwa na matatizo ya makelele, yani unakuwa ni mtu ambaye sio kumaliza jambo. Sasa mimi nipo kwa ajili ya kukufundisha mwanamke mwenzangu, au nipo kwa ajili ya kukujuza vile usivyovijua. Kama wakati mmeanza mahusiano mlianza vizuri, wakati mmeingia katika uchumba mpaka mnaingia kwenye ndoa, sasa inakuja kuwaje wewe unapoingia kwenye ndoa unaanza kubadilika, mwanaume unambadilikia? Kama ulikuwa unampelekea maji bafuni, umpelekei tena. Unamjazia maji kwenye ndoo, unamwekea mlangoni, anakuuliza mama fulani maji yako wapi? Maji hapo hapo baba fulani, utaenda kuoga. Wakati mnaanza mjaingia kwenye ndoa ulikuwa unamfanyia hivyo? Wakati mpo wachumba ndio mmeingia kwenye uchumba, mlikuwa upo kitandani, yani hajajifunika, hataki kufunikwa, hataki kujifunika, unamwambia mume wangu nikufunike, baby nikufunike. Chakula hajakuuliza, unamwambia mume wangu vipi nikuwekee chakula. Maji hana kiu, unamuuliza mume wangu una kiu. Sasa ushaingia kwenye ndoa, shoga yangu wewe, mwanamke mwenzangu wewe, unachoanza kufanya sasa, mswaki ulikuwa unamwekea dawa, lakini nafika hatua wewe mswaki mwanaume anauliza mswaki uko wapi? Wakati mswaki uko wapi? Mswaki uko hapo dirishani. Wakati kipindi hicho mnaanza mahusiano, mswaki ulikuwa unauchukua, unaweka dawa, unaweka kwenye kopo, kwa vile vyetu singo, na kikopo cha sabuni cha kuwekea, na taulo lake, unampelekea bafuni. Tayari ushaingia kwenye ndoa, unaleta mazoea ya kumfanya mwanaume ajihudumie mwenyewe. Bado tujaingia chumbani. Ukiingia chumbani, mwanamke wewe unalala unageukia kusini, mwanamume anageukia kaskazini. Hivi wewe mwanamke unajielewa kweli wewe? Sio kama kutafuta usingomaza wa lazima. Sasa leo nipo kwa ajili ya kukwambia wewe mwanamke mwenzangu ambaye unajifanya wewe kigeugeu, unamgeuka mwanamme, unajifanya wewe unaleta mazoea kwenye ndoa, na mazoea hayo kwenye ndoa sometimes yanafanya watoto wanapata tabu, sometimes yanafanya baba zetu wanatoka nje wanachepuka, kwa sababu wewe mwanamke haupo sawa, hauna umaridadi wa hekima, huna hekima wewe katika ndoa. Hauna hekima kwa sababu umebadilika. Mwanaume lazima atoke. Anatokaje? Humjali kwenye maji ya kuoga, chakula anajitengea mwenyewe, Chakula anajitengea mwenyewe, maji anajiwekea mwenyewe, za asubuhi ajipe mwenyewe. Yaani za asubuhi mpaka akapewe na jirani, mke wa jirani ndo akampe za asubuhi. Mama fulani, baba fulani, za asubuhi, salama, umeamkaje? Hayo ndo mambo ambayo wewe unayafanya baada ya kuingia kwenye ndoa. Lakini kumbuka, basi yafanye hayo, lakini kuna mengine chumbani. Chumbani pia mtihani. Yaani wewe ukilala umelala kama gogo.
Gari mwanaume aliendeshe mwenyewe, gari likibuma limebuma. Mwanamke anatakiwa ujishughulishe. Kama ujishughulishi kuna vitu vingine ambavyo sio kwenye maji, kwenye chakula, kwenye mswaki, kwenye sijui kumtolea ndoo. Mwanaume kaingia na ndoo chooni, yani alivyoingia ndivyo anavyotoka. Haya basi kaingia na ndoo ya maji chooni. Kutoka basi na hiyo ndoo basi kamsaidia kutoa. Mtoto katoe ndoo, babako kashamaliza kuoga. Au mwanamke wa jirani aende, mumewe anataka kwenda kuoga, akatoe ndoo, hajakuweka mlangoni kwako ili mume wake apate kuingia. Hivi wewe una adabu kweli wewe? Hiyo ni heshima? Naongea na wewe mwanamke ambaye una mazoea ya ndoa katika mume wako, katika ndoa yako. Nazungumza na wewe mwanamke ambaye unajifanya mkangao, unajifanya wewe mjeuri, kama vile kwenu hujafundwa, wakati uliwekwa ndani siku 7 kwa ajili ya kufundishwa ndoa, kwa ajili ya kufundishwa adabu ya kuishi na mwanamume. Lakini kuna chakula cha usiku mwanamume unamnyima. Akale wapi? Chakula cha usiku mke wangu unajisikia hamu, wewe unageukia kusini. Haya basi ukimpa, mpe basi kwa matashtiti, mpe basi hata kama unampa kama utaki, mtengenezee taswira ya kufanya kama umelizika ndani ya moyo wako. Lakini ile taswira huna, hisia huna. Yaani unampa unasoma gazeti. Tena siku hizi ndo tuna smartphone, wanawake hatusemi. Unachukua smartphone unaanza kuangalia, unaingia katika magrupu, nani hajatoa hela, nani katoa hela. Wewe mwanaume utacha kubebewa. Alafu kesho na kesho kutwa unaanza kulalamika, oh mimi singomaza, oh mimi kimekwenda kimerudi, utacha kubebewa mume. Haya, wewe mfanyie hivyo mume wako anaenda kwa mtu mwingine huko, kashafika kashaandaliwa sahani ya matunda, kashaandaliwa maji bibi shoga yangu, kashabadilishwa, kashaikiwa taulo hapo, taulo alovaa atakwenda kuoga sio taulo lile ambalo anavaa akiwa ameshamaliza kuoga. Upo nyonya? Anaikiwa taulo lingine, anafutwa, anafanywa masaji, anapewa pole, anafanywa kitu kizuri. Wewe unadhania huyo mwanaume wako ataacha kujimaliza? Hata mke wangu anifanyie hivyo, mara oh utaniteka mimi. Utaniteka mimi hiyo kuio. Utaacha mwanamume wako ataacha kutekwa wewe? Anatekwa vizuri tu kwa sababu wewe hujampa taswira. Unampa tendo la ndoa ukiwa moyoni mwako una makasiriko. Na hata kama hilo tendo la ndoa, kumbuka kabisa huyo mwanamume hata kama mashine haitosimama vizuri, inakuwa kama booster lilobuma. Hivi kweli? Kweli wewe utaacha kusingomaza? Haya, katoka kwako umfanyie, anatoka anafanya mambo yake, akirudi kwako sasa anakuetia na yeye. Mke wangu vipi? Safi, lakini uko kasuuzwa, mwanamke kasuuzika. Upo ndugu yangu? Hapo sasa usingomaza, unaona ulipotafuta ndugu yangu. Mwisho wa siku unaanza kununa, mwisho wa siku unaanza kuweka vikao vya familia. Oh, mimi baba fulani anifanyie hivi, baba fulani anifanyie hivi. Unaanza kusema madhaifu yake wakati ya kwako huyasemi. Sema ya kwako kwanza, ilikuwaje paka kabadilika? Waambie wazazi, waambie waliowekesha kikao ili waelewe. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, nasema na wewe mwanamke mwenzangu unaoleta mazoea kwenye ndoa. Mazoea kwenye ndoa wanawake tuyapunguze, na swala la usingomaza pia vile vile litapungua. Na nyinyi wa baba basi mjaribu kuwa na kauli mzuri mnaporudi majumbani kwenu. Sio mmetoka na makasiriko yenu makazini huko, nafika nyumbani mwanamke naye ana situation yake, kauziwa na watoto, kaenda sokoni kauziwa na muuza soko, kafanya hivi. Siku hizi kuna ulinzi shirikishi, siku hizi sijui watu watakudai takataka. Kwa unaporudi nyumbani, mama fulani unasalimia baba fulani za sasa, hasa salama. Salama, mwanaume amekashinga pembeni. Mwitikie mke wako kwa matashtiti, salama mke wangu, pole na kazi mume wangu. Naona unaambia pole na kazi mke wangu, pole kwa majukumu ya nyumbani. Basi mkifanya hivyo, hata mkiingia chumbani kule kwenye kufanya tendo letu la ndoa, mnalifanya kwa matashtiti, mnalifanya kwa uhuru, kwa raha zote, pasipo matatizo, na usingomaza unakuwa haupo. Jamani, tusilete mazoea kwenye ndoa. Tulinde ndoa zetu. Tulivyoanza kuchumbiana basi ndivyo hivyo inavyotakiwa. Tukiingia kwenye ndoa tuendeleze yale mapenzi ili tuepuke usingomaza. Sawa jamani, wanawake wenzangu, tuheshimu ni ndoa, tuheshimu waume zetu, tusiwajeuri. Tulivyofunzwa majumbani kwetu jinsi ya kuishi na wanaume ndivyo hivyo inavyotakiwa tuishi. Sio kishangia kwenye ndoa kwa sababu mwanaume unaona kashakuoa, kashakulipia mahali, unajifanya unaweza kumudu. Mwanaume hawezi kumudu. Kinachotakiwa wote tumudue. Yaani wewe mwanamke mmudu mwanaume na mwanaume akumudue. Mnashare nini? Mnashare mawazo. Sawa? Lakini wewe unawaza B, mwenzao anawaza A. Haipendezi jamani. Tuache mazoea kwenye ndoa. Hilo tu. Kwa heri. Asante kwa kutazama, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.